Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ath-thalithu wal 20. Ad-darsu ath-thalithu wal 20. Darasa la 23. Ad-darsu darasa la 23. Al-mudarris. Darasa hili awalan, darasa hili kwanza kabisa, darasa hili ni muraja wa yale ambayo yametangulia kuhusiana na majina ambayo ni mamnua min as-sarf, majina ambayo Waarabu wamekataza, wamepinga majina hayo kuingiliwa na sarf, kuingiliwa na kasra au na tanwini. Kwa hiyo wanakariri tu yale ambayo yametangulia kwa kuonyesha jinsi yanavyotumika, hasa pale yanapokuwa sehemu ya kutiwa kasra. Je, tutatia kasra au tutatia nini? Kama ilivyokuwa kawaida kwamba majina haya yakiwa sehemu ya kutiwa kasra yanatiwa fatha badala ya kasra, kama vile mtu tunavyosoma hadithi unasema an Aishata au sema an Aishati. An min huruf aljar, an miongoni mwa herufi za jar, lakini Aisha ni katika majina ambayo ni mamnua min as-sarf, kwa maana Waarabu wamepinga, wamekataza Aisha kuingiliwa na sarf, kuingiliwa na kasra au tanwini. Haitafaa kuweka kasra hapa kwa sababu ya an, isipokuwa tu kuna kile ambacho kinasimama badala ya hiyo kasra, nayo ni fatha. Yani haya majina sehemu ambayo palistahili kuwekwa kasra hautaweka kasra, utaweka fatha. Na vile vile hautaweka tanwini. Hii fatha iliyokuwa hapo mathalan an Aisha, hii fatha ambayo yuko hapo mwisho ni badala ya kasra. Ilitakiwa iwe an Aishati, lakini sasa sababu mbili zile zimepatikana, alamia na vile vile ta'nith, akazuia kutiwa kasra. Fatha inasimama badala ya kasra. Almudarris. Naam, nani atakuwa almudarris?
Ana.
Nani atakuwa Ahmad? Naam, Ibn Baz, Ahmad almudarris, Ustaz Banda, alafu tutarudia tena. Naam, unasoma, unatafsiri, alafu ndo anasoma mwenzako na yeye anatafsiri. Sawa? Haya, tafadhal.
Bismillah.
Tafadhalu. Naam.
Almudarrisu, man anta ya akhi? Ni nani wewe ndugu yangu?
Ni nani wewe?
Ndugu yangu.
Ewe ndugu yangu. Ya akhi, harfu nida. Itafsiri pia vile vile ya akhi. Ni nani wewe ndugu yangu? Ukisema man anta akhi. Nani wewe ndugu yangu? Man anta ya akhi, ni nani ewe ndugu yangu? Ya harfu nida, herufi ya kunadi. Naam.
Ana talibun jadid, mimi ni mwanafunzi mpya.
Au mgeni.
Mgeni.
Almudarrisu, masmuka, ni lipi jina lako?
Ismi Ahmad, jina langu ni Ahmad.
Mahalu shahid. Ismi Ahmad. Ahmad ni miongoni mwa yale majina ambayo tumesoma jana kwamba ni mamnua min as-sarf. Miongoni mwa majina ambayo ni mamnua min as-sarf Ahmad. Tulitaja sababu mbili, mnazikumbuka kweli? Kwa wale ambao kidogo walifahamu. Sababu ya kwanza ni waznul fi'l, uzani wa kitendo. Ahmad imekaa katika, ukiipima katika lugha ya Kiarabu, Ahmad wanasema ala wazni af'al. Na uzani ambao unakuja kwenye af'al ni uzani maalumu kwa ajili ya vitendo, sio majina. Sasa ikitokea jina limeenda kinyume, limekuja katika uzani ambao ni uzani maalumu kwa ajili ya vitendo au kwa ajili ya kitendo, mfano Ahmad. Sababu ya pili
Al-alamia.
al-alamia. Kwa hiyo zimepatikana sababu mbili zimejalia Ahmad iwe ni mamnuu min as-sarf, kwa maana haitafaa kuweka kasra wala kuweka tanwini. Ndio maana akasema ismi Ahmadu bila kuweka tanwini. Ismi hakusema Ahmadun. Ismi Ahmadu, jina langu ni Ahmad. Naam, tuendelee.
Min aina anta, unatokea wapi wewe?
Ana min Pakistana, mimi natokea Pakistani.
Mahallu shahid Pakistana. Pakistana ni jina la eneo. Tumefahamiana eh? Ni jina la nini? La eneo. Haikufaa kuweka kwenye Pakistan tanwini wala kuweka kasra. Min tumesoma min hurufi aljar. Tumefahamiana eh? Min hurufi aljar. Lakini hapa haifai kusema Pakistani kwa sababu Pakistan kuna sababu mbili ambazo zimefanya pasiwekwe kasra. Sababu ya kwanza ni nini? Hapana. Sababu ya kwanza ni nini? Pakistana.
Al-ajam ismu al-ajami.
Al-ujma, Wajemi. Mfahamiana eh? Al-ujma, Wajemi. Sababu ya pili ni alamia, ni jina la eneo maalum. Yaani ukisema Pakistani au Pakistan ni jina la eneo, linaainisha eneo fulani. Al-alamia sio lazima liwe jina la kupachika, yani la kuainisha wewe au mimi. Inawezekana ni jina la kitu maalum kinajulikana, kinaitwa Pakistan, jina la eneo. Mnafahamiana eh? Al-Mudarris, naam, endelea Al-Mudarris.
Indi sab'atu dafatira liman hiya, ninazo mimi daftari saba, ni za nani au za nini?
Salam. Mahallu shahid dafatira. Katika majina ambayo tulisema tunyamaze kwanza, tutakuja kusoma huko mbele. Dafatira ni mamnuu min as-sarf. Sababu nini? Kwa sasa hivi naona hakuna haja ya kutaja hilo, tutakuja kuona huko mbele. Lakini mahallu shahid dafatira, sab'atu dafatira. Tulisema kuanzia 3 mpaka 10. Mfahamiana eh? Idadi inakuwa ni mudhafun, kinachokuja mbele yake inakuwa ni nini? Mudhafun ilayhi, ma'dud inakuwa ni mudhafun ilayhi, na mudhafun ilayhi siku zote hukumu yake ni nini? Ni kasra, si ndio eh? Sasa kwa kuwa mudhafun ilayhi hukumu yake ni kasra, dafatira ni katika yale majina ambayo ni mamnuu min as-sarf. Hasa haitafasi kusema dafatiri kwa sababu neno hili kuna sababu nimesema tuiache, kwa sababu sasa hivi nikisema niitaje huenda baadhi ya watu au wengi wetu hatutoelewa, lakini hakuna ubaya kuchelewesha. Tumefahamiana eh? Naam, Abbas, man Abbas? Nani anasimama badala ya Abbas? Nani atasoma badala ya Abbas au nani atasoma kama Abbas? Ustaz Abdullah. Wewe ndio Abbas. Haya tusomee ustadhi utafsiri. Eh? Yaani unasoma kwa Kiarabu na unatafsiri kama walivyofanya wenzako. Abbas sumumona. Naam.
هات يا أستاذ هذا لي.
Soma mpaka mwisho alafu tafsiri.
هات يا أستاذ، هذا لي، وهذا لمحمد، وهذا لحامد، وهذا لإبراهيم، وهذا لعثمان، وهذا ليوسف، وهذا لطلحة.
Naam, tafsiri.
هات يا أستاذ، lete ewe ustadhi,
Hat leta.
lete ewe ustadhi.
Sawa.
Hadha li, hii ni yangu.
Aha.
Wa hadha li Muhammadin, na hii ni ya Muhammad. Wa hadha li Hamidin, na hii ni ya Hamid.
Naam.
Wa hadha li Ibrahim, na hii ni ya Ibrahim. Wa hadha li Uthmana, na hii ni ya Uthman. Wa hadha li Yusufa, na hii ni ya Yusuf. Wa Talhata, na hii ni ya Talha.
Naam. Mahallu shahid. Hat ya ustadh. Hadha li. Leta ewe ustadhi. Hili ni la kwangu. Wa hadha li Muhammad, na hili ni la Muhammad. Wa hadha li Hamid, na hili ni la Hamid. Wa hadha li Ibrahima, na hili ni la Ibrahim. Li Ibrahima. Mahallu shahid nini? Ibrahima. Lamu ni lamu gani ustadhi? Ustadhi huyo katikati hapo. Lamu hii li Ibrahima iliyoingia hapa ni lamu gani? Inaitwa lamu? Lamu al-milk. Lamu ya nini? Ya umiliki. Inaonyesha umiliki wa kitu kwamba anayestahiki, stahiki ya fulani, milki ya fulani. Kwa maana daftari hili la Ibrahim. Kazi yake inafanya kazi gani lamu al-milk?
Onyesha umiliki. Onyesha umiliki.
Sawa, hiyo ni maana yake. Inajulisha umiliki. Tadullu ala al-milk. Inajulisha umiliki kwamba fulani ndo anamiliki. Kazi yake sasa. Amaluhu, kazi yake. Hiyo ni maana ambayo inajulishwa na lamu hii. Kazi yake. Jumbe. Indaka ya jumbe. Ma amalu lamil milk. Ni ipi kazi ya lamul milk? Lamu ya umiliki. Kazi yake. Naam, naam. Mmekaa wawili. Haya, tuanze na mwenye kilemba alafu anafuata mwenye kofia. Kazi ya lamul milk kutia jar, yani inatia jar, inatia kasra kwenye jina. Li Ibrahima, li Ibrahima. Ibrahim ilitakiwa iwe li Ibrahimi, lakini Ibrahim ni katika majina ambayo ni mamnua min as-sarf kwa sababu mbili. Rama mwingine sasa. Hebu tupe sababu mbili ambazo zimefanya Ibrahim isitiwe kasra. Sababu ya kwanza al-alamia. Sababu ya pili al-ujma bil-ain, al-ujma Wajemi. Ibrahim jina la Kiajemi, na vile vile Ibrahim ni jina ambalo limuainisha muhusika. Ukiambiwa Wajemi kwa maana asili yake sio jina la Kiarabu. Ibrahim asili sio jina la Kiarabu. Wa hadha li Uthmana, mahallu shahid li Uthmana, ilitakiwa iwe li Uthmani, lakini kuna sababu kwa nini wamesema li Uthmana. Naam. Nani anajibu li Uthmana? Kwa nini? Ustazi alikuwa jirani yako hapo, simuoni. Li Uthmana ni nani ustazi? Simuoni. Sababu mbili. Sababu ya kwanza ustazi wangu. Haya, wa nyuma yako alivaa kilemba kusaidia inshallah. Li Uthmana sababu mbili. Sababu ya kwanza yani nasema kwa nini imekuwa Uthmana? Sababu ambazo zimefanya iwe ni Uthmana isiwe Uthmani. Nani anakumbuka? Mwingine, nataka mtu ambaye hajaongea. Jirani. Kwa nini imekuwa Uthmana? Sababu ambazo zimefanya Uthmana.
Al-ujma wal-alamia.
Al-Ujma. Hapana. Ustadhi?
Katika mamnuu min as-sarf.
Sababu sasa. Sababu mbili ndio zimefanya ile jina limekuwa ni mamnuu min as-sarf. Sasa ni sababu zipi hizo? Ustadhi wangu wa viungo, niambie Uthmana. Kwa nini imekuwa ni mamnuu min as-sarf? Haifai kusema li Uthmani. Sahihi li Uthmana. Hiyo fatha ni badala ya kasra, ambayo kasra ilitakiwa iwe hapo, lakini haiwezekani kwa sababu jina hili ni katika yale ambayo Waarabu wamekataa, wamepinga kuingiliwa na sarfu. Naam. Ustadhi, lilalamia, sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Nani nakumbuka? Naam ustadh.
Sababu ya kwanza ni al-alamia,
Sababu ya kwanza ni al-alamia,
ya pili pili ni alif wa nun.
ziyadatul alfi wa nun, kuzidi kwa alifu na nini? Na nun. Wa hadha li Yusufa, ilitakiwa iwe la wa hadha li Yusufi, lakini Yusufa ni katika yale majina yetu ambayo hayaingiliwi na sarf. Sababu ustadhi wangu, sababu kwa nini? Kwa nini?
Sababu ya kwanza ni alalamia.
Sababu ya kwanza ni al-alamia, sababu ya pili
Sababu ya pili ni
al-ujma, kwa maana Yusuf ni jina la Kiajemi, sio la Kiarabu. Asili ya jina la Yusuf ni jina la Kiajemi, sawa? Asili yake sio jina la Kiarabu. Wa hadha litalhata, itakuwa iwe litalhati, lakini haifai kusema hivyo. Waarabu wamepinga hilo, wamekataza, wamesema litalhata. Haya, sababu ya kwanza, Naam Ibn Baz, lilalamia wa ta'nith, ta'nith almanawi au al-lafzi, ukike wa kimaana au wa kilafudhi? Ni ukike wa kilafudhi, kwa maana lafudhi yake ni ya kike, jina la kiume, na anayetumikia jina hili ni mwanaume, sio mwanamke, lakini ni ukike wa kilafudhi, lafudhi yake ni lafudhi ya kike. Almudarris, naam, almudarris, endelea.
Hadha kitabuka ya Muhammadu, ya Muhammadu, je, hiki ni kitabu chako ewe Muhammad?
Naam Ustaz Muhammad, jibu.
La, hadha kitabu Hamzata.
Tafsiri.
Hapana, hiki ni kitabu cha Hamza.
Mahallu shahid, ushahidi wa darasa letu, Hamzata. Kitabu Hamzata, kitabu cha nani? Cha Hamza. Kuna mahusiano gani baina kitabu Hamzata? Baina haya maneno mawili kuna mahusiano gani? Ustadhi jirani yako hapo umevaa kofia nzuri, mashallah, Allahumma barik. Kitabu Hamzata, kuna mahusiano gani baina maneno hayo mawili? Kitabu Hamzata, kuna mahusiano gani yani? Kuna nini na nini? Ni nini na nini kitabu Hamzata? Kwa sababu kabla hujajua, hujaweza kujua kwamba hapa patakuwa pana kasra, lakini fata imekaa badala ya kasra. Moja ya vitu vitakavyokusaidia ni kujua mahusiano ya maneno. Mfahamiana? Au huyu mathalan, huyu ni jina ambalo limetiwa kasra na lamu milki, lakini hapa kuna fata badala ya ile kasra. Kujua kwamba hili neno liko eneo gani, si ndio? Eneo la kutiwa kasra. Sasa mahalu shahid Hamzata, si ndio? Sasa kuna mahusiano gani hapa? Kitabu Hamzata. Muraja mustadhi, muraja. Ni wadhaifu kwenye muraja, baadhi yenu wadhaifu. Na mustadhi Rama.
Kitabu mubtada.
Kitabu mubtada tena.
Mudhaf, mudhaf, mudhaf,
Kitabu ni nini? Ni mudhafun. Hamzata
mudhaf ilayhi.
mudhafun, maana kitabu kimeegemezwa kwa Hamza. Umefahamiana? Kitabu Hamzata, kitabu cha Hamza. Mudhafu ni siku zote anakuwa na kasra, lakini hapa ametoa fata kwa sababu Hamza ni katika yale majina ambayo ni mamnua min as-sarf kwa sababu mbili. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza Imamu Zaharani. Hamza kwa nini Waarabu wamepinga, wamekataza kuingiliwa na sarf? Na sita, wama ansaka illa shaytanu an tadhkura, amekusahaulisha sheitani. Allah afanyie wepesi. Mwingine Hamza, kwa nini imekuwa ni mamnuu min as-sarf? Jumbe. Naam.
Ni jina la kike lakini ni kwa asili.
Ni jina la Nini?
Limeegemezwa kwenye kike.
Limeegemezwa kwenye kike. Siyafahamu hichi Kiswahili chako. Yaani nadhani makusudio yako yako sahihi, lakini Kiswahili chako sijakifahamu vizuri. Ehe. Naam, Hamza kwa nini?
Ni jina la kiume lakini limeegemezwa kwenye kike.
Yaani sema lafudhi ya kiume, lafudhi ya kike. Ni la kiume sawa. Wewe sema tu ni sababu ya kwanza ta'nith, ukike wa kilafudhi basi. Ehe, sababu ya pili?
Sababu ya pili ni
Sababu ya pili? Naam, nani anaweza kutoa sababu ya pili? Naam. Al-ujma. Hamza ni jina la Kiajemi.
Hilo jina ni la Kiajemi.
Si ndio nimesema Hamza ni jina la Kiajemi, si ndio hivyo hivyo? Au ni hilo jina la Kiajemi ndio sahihi? Ehe, ustadhi. Al-alamia, ule uainishaji, yani kuna al-alamia kwamba likitajwa lamjulisha yule mhusika. Al-alamia wa ta'nith al-lafdhi. Sababu ni mbili. Al-alamia, sababu ya pili at-ta'nith al-lafdhi. Al-mudarris, naam, al-mudarris. Nani Hamid?
Aina Ali ya ikhwanu, yuko wapi Ali enyi ndugu zangu?
Ustadhi wewe ndo Hamid. Ustadhi wewe ndo Hamid. Naam.
Dhahaba ila Riyadh, ameenda Riyadh.
Al-mudarris
Wa aina Yaqubu, na yuko wapi Yaqubu?
mahalu shahid wa aina Yaqub? Yaqub hajawekewa tanwini, simeona mashehe. Hajasema Yaqubun, amesema tu wa aina Yaqubu. Ngo kuna al tungesema huenda haijawekwa tanwini kwa sababu ya al, lakini hamna al. Wa aina Yaqubu, hajasema Yaqubun. Naam. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, naam, Ibn Baz,
Uajemi.
Wajemi. Sababu ya pili,
Sababu ya pili
eh?
sababu ya pili sijaifahamu.
Sababu ya kwanza al-ujma, Uajemi. Sababu ya pili, naam, al-alamia. Hamid, yuko wapi Hamid?
Dhahaba ila Makkah,
Dhaba ila Makkah.
dhahaba ila Makkah.
Makkah. Sababu ya kwanza al-alamia, sababu ya pili ni nini? At-ta'nith, ukike. Al-mudarris, aina Ishaq? Yuko wapi Ishaq? Si ndio? Ishaq ni mamnuu min as-sarf. Kusema Ishaqun, amesema Ishaqu bila kuweka tanwini. Sababu ya kwanza al-ujma, sababu ya pili al-alamia. Muhammad kharaja ila al-mudiri, ametoka ameelekea kwa mudiri. Al-mudarris mata kharaja, ametoka saa ngapi? Wakati gani ametoka? Muhammad kharaja kabla 5 daqaiqa, ametoka kabla ya dakika 5. Kabla 5 daqaiqa, mahallu shahid daqaiqa. Sababu yake tutakuja kutajaga huko mbele insha Allah. Kwa hiyo darasa hili hiwar, haya mazungumzo haya yamekusanya yale makusudio yetu ambayo tulikuwa tunayasoma jana, yani majina ambayo ni mamnua min as-sarf. Na nadhani tumesherehesha kwa kadri ya mustawa wetu. Wale ambao wameelewa basi ni khairi kwa wao, wale ambao hawajaelewa insha Allah tutaelewa kadri masiku yanapoenda. Tumefahamiana eh? Nimejitahidi kufupisha kulingana na haja ili watu wasitoke watupu kabisa. Naam.
Mimi nilikuwa naulizia kwenye hili swala la
Aliposoma hapa Ustadh Banda kwamba akasema kwamba aina Ali ya ikhwan,
Aina Aliyun.
aina Aliyun ya ikhwan, yuko wapi Ali enyi ndugu zangu? Sasa nilikuwa nazungumzia kwenye hii ikhwan, je, inafaa kutafsiri ndugu zangu
Enyi ndugu.
enyi ndugu?
Ya ametafsiri
Yeye ametafsiri enyi ndugu zangu.
ya ikhwan kwa maana enyi ndugu. Sawa eh?
Sawa.
Mimi nimesikia vibaya itakuwa. Sawa eh? Tamarin, mazoezi. Taamal al-amthilata al-atiyata. Muhammadun min Muhammadin ila Muhammadin li Muhammadin kitabu Muhammadin. Ameandika neno Muhammadun jina, si ndio eh? Hapo akatia herufi za jar. Min Muhammadin ila Muhammadin li Muhammadin. Alafu akalijalia kuwa ni mudhafu ilayhi. Kitabu Muhammadin. Mmemuelewa? Kwa maana mfano wa kwanza unazingatia kwamba Muhammad sio katika yale majina ambayo tumeyasoma jana, majina ambayo ni mamnua min as-sarf. Kwa maana Muhammad ni miongoni mwa majina ambayo yanakubali sarf, kwa maana yanakubali tanwini, yanakubali kasra. Sawa? Ndio maana alipotia herufi za jar, herufi za jar yani herufi ambazo zinasababisha mwisho kunakuwa kuna jar, kuna kasra. Ile kasra imedhihirika, tanwini ipo. Tumefahamiana eh? Zainab, aina ya pili ya jina hili. Zainab ni katika majina ambayo ni mamnua min as-sarf kwa sababu mbili, at-ta'nith wal alamia. Sawa eh? Akasema min Zainaba ila Zainaba li Zainaba kitabu Zainaba. Kwa maana Zainab akatia herufi za jar na akaweka sehemu ya mudhafu ilayhi, kwa sababu sehemu ya mudhafu ilayhi inatakiwa pawepo pana kasra. Sawa eh? Kwamba hili jina halitakubali kuwekewa kasra isipokuwa tu fatha itasimama badala ya kasra, na wala hatutaweka tanwini. Kasra na tanwini haviwezi kuingia kwenye jina mfano wa Zainab. Sawa? Kwa hiyo akaandika min Zainaba badala ya kusema min Zainabi. Hiyo fata badala ile kasra, ila Zainaba li Zainaba kitabu Zainaba. Tumefahamiana eh? Ndio ambacho wewe unatakiwa ukizingatie. Taamal amthilata al-atiyata. Taamalil amthilata al-atiyata. Zingatia mifano inayofuata. Kwa maana hii mifano unatakiwa uizingatie. Mfahamiana? Mifano miwili ambayo amekupa. Iqra waktub, soma na uandike. Hii mashekhe mtajisomea wenyewe. Sawa eh? Yeye anachokikusudia hasa kwenye zoezi hili la pili ni wewe usome kwa kuzingatia kanuni ambayo tumezitaja hapo nyuma. Tumefahamiana eh? Japokuwa yatakuja kwenye mtihani mfano haya. Ameweka sentensi 20. Kwa hiyo jitahidi ukikaa mwenyewe soma soma huko, sawa? Ukishindwa sehemu basi uliza yule ambaye anafahamu akufahamishe. Zoezi la tatu, iqra alkalimati alatiyata waktubha ma dhabti awakhiriha. Iqra alkalimati alatiyata, soma maneno yanayofuata, waktubha, na uyaandike hayo maneno, ma dhabti awakhiriha, pamoja na kudhibiti mwishoni mwake. Yaani kudhibiti kwa kuweka haraka ambayo inanasibiana na hilo neno. Amina min amina. Hili zoezi hili la tatu itabidi tuliandike. Msisahau kudhibiti. Zoezi hili la tatu lifanywe maustadhi wangu. Alafu zoezi la nne akisema uktubul a'dada min thalath, min thalathati au min thalathi, min thalathatin au min thalathin. Kwa nini?
Sababu ni ina asili ya kiume.
Min thalathatin ila ashara. Idadi hapo inatakiwa, idadi hapo ni al-ma'dud, kile chenye kuhesabiwa ni al-a'dad. Sawa eh? Si ndio?
Waj'al kulla min alkalimati alatiya, na ujalie yote katika maneno yanayofuata ma'dudan laha, ni vile vyenye kuhesabiwa vyake. Masjid, funduk, mindil, miftah, sadiq, zamil, kursi, madrasa, daqiqa. Yani msipate tabu. Fanyeni na hili inshallah. Fanyeni na hili. Kwa hiyo mazoezi ya kufanya ni la tatu na la nne tu. Tumefahamiana eh? Mpaka hapo tulipofikia kwa usomaji tutakuwa tumemaliza kitabu hichi kwa idhni ya Allah, wala sio kwa ujanja wetu au ujuaji wetu. Allah ndo ametuafikisha katika hili. Asingetaka kutuafikisha basi tungekuwa tumeshashughulishwa huko, tunakula vichwa. Sawa eh? Cha kuzingatia tu, tujitahidi hayo mazoezi tuyafanye, tukusanye madaftari kwa mwalimu pale. Leo sikupata muda, subiri kwanza nitakuruhusu. Sikupata muda wa kupitia pale. Isipokuwa tu tumemaliza kitabu cha kwanza, lakini bado hatujamaliza kitabu. Yaani tumemaliza kwa kusoma, lakini inabidi nyinyi sasa wenyewe mniambie, niwape wiki moja ya muraja alafu tufanye mtihani sasa. Kwa sababu ni lazima tujaribiane. Cha kwanza kabisa ambacho cha kujaribiana ni kwenye kuandika. Kuna mitihani itakuja, usipate shida. Mtihani hautakuwa mrefu sana kwa sababu nitafanya yani itachapishwa. Wewe kazi yako ni kujaza maswali. Kuna maswali ya kuchagua, kuna maswali ya wewe mwenyewe kujaza, kuna maswali ya kujielezea. Vichwa vya habari ni hivi hivi. Mimi siku hiyo nikija ni bubu. Siku ya mtihani mimi ni bubu. Sitafsiri kitu aina yoyote. Sitatoa kitu nje ya kwenye kitabu. Hata maneno nitakayotumia ni hapa hapa, haya ambayo yako huko. Kwa hiyo mimi nikija mimi ni kuambia tukaeni vizuri, alafu nawapa mtihani. Sitafsiri hata kichwa cha habari au maneno. Maneno yote ni ya huku. Kwa hiyo mimi siku hiyo nitakuwa nawaangalia tu, nitawaambia tu mtihani ni lisali moja au nusu saa dakika 40. Kwa hiyo tukimaliza mimi nakusanya karatasi naondoka. Tumefahamiana? Sasa niambie, je, mtihani mko, inawezekana mko tayari hata kesho? Nijitahidi leo inshallah niandike na ichapishwe. Kesho tukija tu nawapa karatasi au niwape muda kama wiki moja mfanye muraja kwanza alafu tuanze, kwa sababu mitihani hautakuwa mmoja, mitihani itakuwa mingi kulingana na maslahi ambayo nitayaona. Mtihani utakaofanywa ikiwa watu wengi wamefahamu basi kuna haja ya kuendelea mbele. Ikiwa bado kwenye ufahamu kuna shida, itabidi tufanye muraja wa kuandika, muraja wa kuulizana, yani wiki moja ni ya kufanya muraja ya nyinyi. Alafu sasa nitatoa mtihani, kisha ule mtihani utanipambanulia. Je, kuna haja ya kuendelea kitabu cha pili au kuna haja mimi niwafanyishe muraja? Kwa sababu inawezekana muraja nyinyi wenyewe hamwezi, lakini tufanyishane muraja. Yani tutaendelea kusoma lakini hatuendelee mbele. Tukija darasani ni kuulizana maswali tu. Sawa, sawa, ni maswali ya kuongea, maswali ya kuandika. Naweza nikaandika ubaoni, nakuwa wewe ujaze. Yaani nakuuliza, nakupa chaki unajaza. Sahihi. Nakuuliza kanuni ambayo tulishawahi kusoma huko nyuma. Kuna kanuni nyingi nimewaandikia, si ndio? Nakuuliza kanuni, unitafsirie, unitolee mifano ya kile ambacho tumekisoma huko nyuma. Mko tayari kwa muraja kesho, kwa mtihani kesho? Au tutoe wiki moja? Wiki moja. Baada ya wiki tu, ina maana wiki hiyo inayofuata hapo hatutasoma. Nyinyi mtakuwa mnafanya muraja, si ndio? Ile wiki nyingine, Jumanne ile wiki inayokuja, acha hii hapa, ile nyingine tunafanya muraja. Tunafanya mtihani, afwan, tunafanya mtihani. Kwa maana ile Jumanne tukija tumejiandaa kwa ajili ya mtihani. Sawa? Na uenda mtihani ukawa mfululizo, yani mfano naweza nikatoa leo mtihani, kesho na mtihani, kesho kutwa mtihani, mitihani mitatu. Alafu mimi mwenyewe nitatoa maamuzi. Sawa? Tujitahidini tufanye muraja. Kuna kuandika kaida. Yaani naweza kuandika uktub kaida yoyote ambayo unaifahamu. Niandikie kaida tatu ambazo tumeshawahi kuzisoma, ziandike.
Wewe mwenyewe unatakiwa uzijue. Mfano wa kaida al-adad yukhalifu al-ma'dud min 3 ila 10. Ni kaida hiyo, si ndio? Idadi bwana inaenda kinyume na mfano. Utatoa mifano yako miwili au mitatu na kaida nyingine ambazo tushawahi kuzisoma. Tumefahamiana? Tumefahamiana mustadhi? Naam Ustadh Banda.
Mimi nataka